Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa somo ambalo Mungu anaenda kutupa siku ya leo. Tuendelee mbele vizuri. Tuendelee kumtafuta Mungu. Tuendelee kusali. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 19. Tasoma kuanzia mstari wa 23 hadi 27. Askari walipokwisha msulubisha Yesu, walizichukua nguo zake wakazigawa mafungu manne, fungu moja kwa kila askari. Walichukua pia na kanzu yake. Kanzu hiyo ilikuwa imefumwa kwa kipande kimoja tu, bila mshono. Basi hao askari wakashauriana, tusiipasue, ila tuipigie kura, itakuwa ya nani? Jambo hilo lilifanyika ili yatimie maandiko matakatifu yasemayo, waligawana mavazi yangu na nguo yangu wakaipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya hao askari. Karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalene. Yesu alipomuona mama yake na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia mama yake, "Mama, tazama, huyo ndiye mwanao." Alafu akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama, huyo ndiye mama yako." Na tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua akae nyumbani kwake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mama, tazama, huyo ndiye mwanao. Mama, tazama, huyo ndiye mwanao. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anamkabidhi mama yake kwa mwanafunzi aliyempenda wakati huu akiwa pale msalabani kabla ajekufa. Lakini najiuliza, si angemkabidhi tu mapema? Angemkabidhi mapema, pengine wakati walikuwa kwenye harusi Kana, kwenye huduma zingine zote ambazo alikuwa anafanya, angemkabidhi. Angekuwa shamwambia mama, tazama, huyu ndiye mwanao. Lakini mbona angoje tu mpaka wakati huu? Tumsifu Yesu Kristo. Yule ambaye alitembea na Yesu kwenye huduma Mpaka kwenye mateso, mpaka pale msalabani, ndio yule anastahili kukabidhiwa mama yake. Kwa sababu kuna maisha ya huduma, kuna maisha ya mateso, kuna maisha ya msalaba. Ndio unasema huyu ndiye anastahili kusimama na mimi, huyu ndiye anastahili zawadi ya kumpea mama yangu. Wanafunzi wengine wako wapi? Wale Wakristo, wale watu ambao wanamkiri Kristo wakati tu mambo inaenda vizuri, lakini wakati ni kugumu, wakati maisha haiko vizuri, wakati vitu haziendi vizuri, hey, hawataki kusikia mambo ya Yesu. Wanatoroka. Wanafunzi wengine wako wapi hapa? Hawako. Alafu inafanya huyu awe mwenye anafaa kupewa zawadi ya mama wa Yesu. Mama, tazama huyu mtoto wako, mchukue. Ulionifanyia mimi kama mwanao, mfanyie huyu pia. Ulionifanyia mimi kama mwanao, kamfanyie huyu pia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Kristo anakabidhi mama yake kwetu sisi ulimwenguni. Anajua umuhimu wake, anajua tutamuhitaji, anajua ni yeye ndiye atatembea na wewe katika magumu, katika mazuri, kwa misimu yote ya maisha atatembea na wewe. Mama Bikira Maria hakumwacha Yesu hata kidogo hivi. Hata kwenye safari ya mateso. Hata kwenye safari ya mateso hakufanya nini? Hakumwacha. Sasa Kristo anajua kwamba sisi ambao tuko hapo ulimwenguni tunaendelea na safari, tunamuhitaji atuombee, atutie nguvu. Safari sio rahisi. Kwa hivyo huwezi mkataa, huwezi sema mi nitajiweza, mi simtaki. Ikiwa Yesu ambaye ni Mungu anajua unamuhitaji, anajua inafaa uwe na huyu mama, Mama Bikira Maria, na wewe ambaye ni mwanadamu unafikiria haifai, unajiweza bila yeye. Je, nani yuko right?
Yesu anajua na ameweka mambo kilia. Amemwambia mama na amemwambia yule mwanafunzi aliyempenda. Kwa hivyo wote wanajua kwamba huyu ni mama yako, huyu ni mtoto wako. Kristo kupitia kwa huyu mwanafunzi ambaye alivumilia mpaka msalabani, safari yote ya Kristo, Kristo anampeana Mama Bikira Maria kwa ulimwengu mzima. Anajua ulimwengu mzima unamuhitaji. Hajamaliza kazi yake kama mama, aendelee. Aendelee kutuombea, aendelee kututia nguvu, aendelee kuplay role zake kama mama katika maisha yetu. Katika ile somo letu la leo tumeona jinsi askari walivyomsulubisha Yesu. Na wakazichukua nguo zake wakazigawa mafungu manne. Fungu moja kwa kila askari. Inamaanisha ni maaskari wanne wamepata hizo nguo za nani? Za Yesu. Ndio wamepata nguo za nani? Za Yesu. Ujue unaposikia watu wanagawana nguo zako, inamaanisha kwamba unaachwa uchi. Unaachwa nini? Uchi. Unapoacha uchi wakati kama huu, mtu ambaye anasimama tu na wewe ni mama yako. Hata uwe mtu mbaya namna gani, jamii yote ikukatae, mtu ambaye anasimama na wewe ni mama yako. Ndio maana hata katika maisha yetu tunapopitia wakati mgumu, Mtu ambaye tunamlilia wa kwanza kabisa ni mama yangu. Hata mimi nikipitia changamoto, hata nikienda huduma ambayo ni kubwa sana, ni ngumu, mtu ambaye naambia mara ya kwanza ni mama yangu. Mama, naenda huduma, uniombee. Au napitia hii changamoto fulani hivi, niombee. Ananishauri hata kama mimi ni father. So wakati unanyang'anywa nguo, umebaki uchi, watu wote watakuwa, hata watasaidiana kukutoa nguo, lakini mama yako atasimama na wewe. Askari wamempiga, wamemuumiza, wameanza kumsulubisha. Wamesema hata kama tunamsulubisha, nguo zake tunachukua. Na saa hizo Yesu hajakufa. Kuna watu wanang'ang'anianga mali yako hata kama hujaenda. Wanakufrustrate, wanakutesa. Ndio uweze kuchukua mali yako. Walitaka kuchukua na kanzu pia, lakini hiyo kanzu ilikuwa imefumwa kwa kipande kimoja tu bila mshono. Basi hao askari wakashauriana, tusiipasue ila tuipigie kura, itakuwa ya nani? Watu hupigia hata maisha yetu kura. Tumfanyaje? Mi naona tumuondoe. Wangapi wanataka tumuondoe? Inueni mkono. Watu wanapigia kura maisha yetu. Ili ubaki bure bure bure. Ili ubaki bure. Hawapigi kura kwamba tuone jinsi tutarekebisha maisha yake tuiweke vizuri. Hapana, jinsi tutakumaliza kabisa. Jinsi tutakumaliza kabisa. Sasa hawa watu tunaokutana nao wanapiga kura juu ya maisha yetu, wanapiga kura jinsi ya kutumaliza, jinsi ya kutunyamazisha. Jinsi ya kutumaliza, jinsi ya kutuzima, jinsi ya kukuaibisha kabisa. Kwa sababu ukisikia mtu anataka kutoa ile nguo umebaki nayo peke yake, wanataka uaibike na uaibike kabisa. Nataka uaibike na uaibike kabisa. Wanataka uaibike na uaibike kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa huku nje watu wengi wako na ajenda hiyo. Wako na ajenda ya kukunyamazisha na ya kukuaibisha, ya kufanya maisha yako ikuwe magumu, ukae maisha ya aibu, na wataipigia kura. Tutamwaibisha kwa njia gani? Tumtoe nguo zote, tumtoe hata hii tugawane, hata ile kidogo ambayo utakuwa imeshikilia kwako watakunyang'anya. Ikiwa walimfanyia hivyo Mungu, Kristo Yesu ni Mungu. Sasa wewe je, itakuwaje? Ikiwa walimfanyia hivyo Mungu, wewe je, itakuwaje? Watakumaliza, watakuzima. Watakuzima. Wewe ni mwanadamu tu, watakumaliza. Askari walifanya hivyo yote. Neno la Mungu linaendelea linasema kwamba karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalena. Baadhi ya watu ambao walikuwa wamesimama karibu na msalaba ni mama wa Yesu, Mama Bikira Maria. Yaani inajaribu na somo linatuambia ndio tuweze kujua kwamba Maria alitembea na Yesu katika maisha yake yote. Hata wakati huu kwenye msalaba, hata kwenye mateso, alitembea na Yesu. Hakumwacha, ni mtoto wake, hakumwacha. Wanafunzi waliokula mikate yake, waliofanya huduma naye, saizi wote wametoroka, lakini Mama Bikira Maria amebaki na yeye. Mama Bikira Maria mfanya amebaki na yeye mpaka kwenye msalaba, na pia anamuunga mkono kwa wito wake wa kukomboa ulimwengu. Angemwambia, mwanangu, hebu toroka, watu wasikusumbue. Kwa hivyo mama ndio amesimama na huyo mtoto wake mpaka mwisho, mpaka kwenye msalaba. Wakati tunakuwa na changamoto nyingi, wakati tunalemewa na changamoto katika maisha, tunaingiliwa na vitu vingi na mambo mengi. Kumbuka kwamba Mama Bikira Maria hatakuacha. Hatakuacha.
Watu wote watakutoroka, lakini yeye hatakutoroka. Watu wote wataenda. Watu wote watakutoroka wakuache uteseke, lakini yeye hatakutoroka. Hatakuacha, atasimama na wewe hata kwenye wakati umebeba msalaba. Akili yangu inaniambia Maria alijua kwamba Yesu anatimiza mapenzi ya baba yake, mapenzi ya Mungu. Ndio maana alinyamaza tu pale msalabani, iendelee mpaka mwisho. Sasa huyu ambaye amebaki na Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mateso yake, huyu ni mtu tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia katika maisha yako, wakati ulikuwa unafanya kazi ulikuwa na marafiki. Wakati ulipoteza kazi, marafiki wakapunguka, ukabaki na rafiki mmoja ama wawili. Hao ndio watu ambao nitakana ushikilie kwao. Hao ndio watu wameonyesha kwamba hawakupendi kwa sababu ya mali yako, wanakupenda kwa sababu ni marafiki zako wa ukweli. Wakati unapitia changamoto, bado wanasimama na wewe. Wakati mambo ni magumu, bado wanasimama na ndio marafiki zako. Sasa siku ya leo, wana Padre Pio, safari yetu ni ngumu, lakini tumekabidhiwa mama wa kutuombea. Ujue, sikilizeni, neno la Mungu lisema Yesu alipomuona mama yake na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda. Hebu tusikilize hapo. Yesu alipomuona mama yake na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda. Unaposema mwanafunzi aliyempenda, nani alipenda mwingine hapa? Mwanafunzi aliyempenda. Ujue hii sentence, hili neno inaweza maanisha hivi, iko na maana mbili, kwamba ni Yesu aliyempenda, pia ni mwanafunzi aliyempenda. Mi naomba tuchukulie hivyo kwamba Yesu alimpenda na pia mwanafunzi alimpenda. Wana Padre Pio, tunatakikana tumpende Kristo na Kristo naye pia anatufanya nini? Anatupenda. Ndio tuweze kupata hii zawadi ya mama yake. Kwa hivyo sisi wana Padre Pio, mimi nampenda Kristo na amina Kristo anafanya nini? Ananipenda. Kumbe na anapewa nini? Zawadi ya mama yake. Mama, tazama, huyu ndio mwanao, huyu ndiye mwanao. Na pia akaambia mwanafunzi, tazama, huyu ndio mama yako. Na tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua akae nyumbani kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe unapompenda Yesu unapewa zawadi ya Mama Bikira Maria na mnakaa naye nyumbani. Haumwachi barabarani, haumtupi, haumtukani. Haumtupi, haumtukani, unaenda naye nyumbani. Wanaompenda Yesu wanaenda na Maria nyumbani. Okay, wanaompenda Yesu Kiukweli wanaenda na Maria nyumbani, kwa sababu hauwezi acha mama ya rafiki yako wa yule ambaye unampenda barabarani umwache huko, na unajua vizuri mtoto wake amekufa, hana mahali pengine pa kuenda, huwezi muacha, lazima utamchukua uende naye wapi? Nyumbani. Sasa wana Padre Pio, siku ya leo tumekabidhiwa nini? Kristo. Kristo ametukabidhi nini? Ametukabidhi mama yake, ametupa zawadi kubwa sana. Mama Bikira Maria atatuombea, atasimama na sisi, hasa hata kwenye wakati mgumu, wakati watu wote wamekutoroka, mama anakaa na wewe. Pia sisi kama wana Padre Pio, Padre Pio alimpenda Mama Bikira Maria. Unampenda Yesu na unampenda Mama Bikira Maria. Unapenda na Ekaristi, hizo vitu zinaenda hivyo pamoja. Hasa kuomba rozari kwetu sisi kama wana Padre Pio ni kitu cha lazima. Tuombe Mungu vile Kristo mwenyewe ametukabidhi mama yake, tutembee na yeye katika maisha yetu, atusaidie, atuombee, na pia tufurahie tumeinuliwa, tumewekwa kiwango kikubwa. Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu lake Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio. Nakushukuru kwamba umezungumza na sisi kwa njia ya kipekee. Mungu, nakushukuru kwa zawadi ya Mama Bikira Maria kwetu, hasa sisi kama wana Padre Pio. Tunaomba tusimwache barabarani, tuende naye kwetu, katika manyumba zetu, mahali petu pa kazi, katika familia zetu na ulimwengu wetu mzima. Mama Bikira Maria, vile Kristo amekupeana kwetu kama mama yetu, endelea kutuombea, endelea kusimama na sisi katika hali zetu zote za maisha. Wakati tuko na furaha, wakati tunapitia magumu, simama na sisi. Simama na sisi, ututetee, utuombee, tupiganie kupitia njia zako kama Mama Bikira Maria. Maisha iko na changamoto nyingi, lakini kupitia maombezi yako tunajua tunaenda kushinda. Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza. Mama Bikira Maria, ombea mahitaji ya kila mwana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, nakushukuru. Tuombee ili tuzidi kuunganika na Mama Bikira Maria, azidi kuwa mama yetu, azidi kuwa mwombezi wetu. Mama Bikira Maria, simama na sisi wana Padre Pio. Tuombee na tuombee sana. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.